Take your mic.
Yes, of course, this is my mic. Kumbuka ya kwamba kama jina lako lilivyo, kumbuka. Unatakiwa ukiwa kwenye stage ukiongea na watu inabidi ulimalize.
Ndio.
Sasa unatakaje kugusa Kiingereza na hauwezi?
No, nilikuwa nasema hivi. Listen to me, Shishi.
Ehe.
So, always people. Always people.
Nawaona.
Oho, okay. Nilikuwa nasema hivi, yani hawa wanataka kuzungumza, wewe ujiintroduce kwenye banda lako pale kwa Kiingereza kwamba una nini na nini.
Ehe. Ehe. Eh. Swala dogo sana, ni kama kumsukuma mlevi. Vitu vidogo sana hivi.
Ehe. Jamani, Shishi huyo. Haya, okay Shishi.
Ehe.
Haya, tunakusikiliza.
Mimi niko hapa.
Sawa.
By the way, my fans. Yaani mimi hata sielewi kwa nini umenipandisha kwenye stage. Yaani kitu gani?
Shishi. No speak Kiswahili, it is English international language.
Eti umenisomesha?
Amna ada tu nimechangia changia kwenye kusubscribe.
Wapi? Hela ya mafuta kwenda British Council ulinipa?
Kwenye kusubscribe.
Kiingereza ni kigumu. Hivi ni kwamba kabla sijaelewa hivi, unajua wakati ndo naenda darasani day one.
Ehe, ndio maana tunataka ile siku ya kwanza Kiingereza unaenda kusoma Shishi. Ili kuwaje?
Day one naambiwa leo ndo utaingia hapa. Picha linaanza, banda linasema speak English only.
Speak English only.
Wewe speak English only.
English. Hapa Kiingereza huzungumze muda wote kwa kila kitu.
Kiingereza tu unatakiwa uzungumze muda wote. Nikisema sasa itakuwaje? Nikigeuka nikiangalia nakuta rangi zote nyeupe. Nikijitazama, nikajitafuta, nikajua niko peke yangu. Nikasema tutaelewana. Nikaambia yes teacher, my name Shishi Baby. I came here to study.
I came here to study.
I came here to study. Sasa kwa kweli ilikuwa ni siku ngumu sana.
Kilichofuata nini Shishi?
Hamna vitu nizoee. Sasa mwalimu anaandika pale, sasa kwenye kusoma soma tena.
Ndio.
Wenzetu wameendelea, mwenzangu British Council. Pale kwenye ubao zao kuna TV, ukisema hi inakuonyesha hi.
Hai, ehe.
Kwa hiyo anakuambia ni kwamba unachokisema ndio unachokimaanisha.
Unachomaanisha eh.
Ehe.
Nadharia na vitendo.
Nadharia na vitendo.
Ndio.
Na English ya pale ilikuwa very very, nadhani umenielewa.
Very very nini sasa Shishi? Mbona unaniacha njia panda hapa kidogo?
Yaani ni nzuri, ukitoka pale very very nice.
Very very nice. Ehe.
Lakini ilikuwa lazima nijiboost kwanza kabla sijaingia darasani.
Na nini? Na nini?
Vyombo.
Acha bwana wewe.
Unadhani itakuwaje?
Alikuwa anasimama wewe mwenyewe hivi?
No, no. Huyo hapana, simuwezi.
Shishi.
Yes.
Bwana Shishi usidanganye. Mimi naishi kwenye kujiboost, nilikuwa nasema yule mwenyewe hivi.
Hapana, najaribu kidogo hata class moja hivi. Hapo ndo tunaweza kuelewana na mwalimu. Sababu mwalimu kuna wakati akianza tu, yani ameingia darasani, hamna Kiswahili. Hey, hey students. Na nimeitafuta mbali mpaka kuipata.
Tena mbali ulikuwa na research hiyo.
Tunasoma lakini ndio hivyo, wakati nasoma afu sina hela inakuwaje? Yaani mwalimu nafikiria afu naangalia nyumbani hela hamna. Nikamwambia tutashindwana. Mimi masomo siyawezi na utu uzima huu. Nimeshindwa kwa kweli, niishia watu waliosoma soma jamani. Masomo yale ya British Council yanakuwaje yale?
Sasa Shishi ndio umesoma kule, sisi wengine hatukuwepo.
Wapo waliosoma British Council hapa.
Hebu unaweza kama mtu anaweza kumsaidia huko ukamsaidia Shishi, tukajua yani kuna soma soma kidogo.
Yaani nilisoma soma tu level fulani mpaka kama level ya kwanza ya pili nikapata nani yangu. Ile sash.
Hivi kule wana semester, hawana semester?
Wana kila kitu.
Semester ya kwanza na maana ulimaliza. Ya pili ikakushinda.
Nikaenda ya pili ndo ikanishinda. Mambo yalikuwa mengi sana.
Bwana wewe ni Shishi Food kutoka pale Shishi Food, lakini pia ni mtu ambaye mwanamke mjasiriamali. Mimi katika watu ambao kikweli kabisa wako moyoni mwangu, watu ambao mimi nasema nikikaa nasema hawa ni machizi wangu, Shishi namba moja, kwa sababu mwanamke ambaye ana uthubutu wa kusimama yeye kama yeye, mwanamke ambaye anajua nini anachokifanya. Shishi, okay, waambie watu tunawapenda na nawatakieni usiku mwema, karibuni kwenye chakula changu.
Yes, of course, guys, najua mko hapa kwa ajili ya kwa.
Aya, Shishi ushachanganya machungwa, madarazi na malimao.
Si ndio tunaanzia hapo na wenyewe
Yani all English.
gari haiwezi kuanza tu kwenda, lazima utaiweka uifanyie setup. Why lakini
Script inasema Shishi, washukuru hawa na uwakaribishe kwenye banda lako.
ndio nilikuwa naenda huko.
Lakini kwa Kiingereza.
Jamani mimi bana, sikizeni bwana, msiwe asinichanganye. Mimi sasa hizi nishachoka. Kiingereza kinahitaji mudi, mudi sina.
Kwa hivyo jamani, karibuni sana ambao mmetembelea katika mabanda yetu ya Sabasaba. Tuko wasanii wengi kama ambavyo mmeweza kuwaona kwa macho yenu. Mimi kama mnavyoona pale na Shishi Food. Unakula, ukimaliza kula unakunywa kinywaji kwa Aileen, ukitaka kudamsh unadamsh kwa WOLPER. Yaani kila sehemu, yani kila mtu yuko anasimama kwenye sehemu yake. Mje kuanzia ambao mmekuja day 1 mpaka leo, tuna siku ya tatu.
Ndio.
Siku ambayo tutafika kileleni nitakuwa natoa offer, nitatoa coupon. Mtu atakula chakula bure hapo kwenye banda langu.
Siku ile ya Sabasaba yenyewe.
Siku ya Sabasaba yenyewe. So guys, remind your phone. Follow me on basi jamani.
Asante Shishi. Shishi apindue meza, sipindue meza. Twende DJ, pindua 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 pindua. Mama mama. Shishi anapindua meza, anapindua meza. Aga aga aga. Anapindua meza Shishi Food. Asante sana DJ wangu. Asante sana kwa mama mama mama.
Dori dori Samuela, uko nalo na sikupi kupata tamia. Dori dori Samuela, dori dori Samuela, ilo nalo na sikupi ukitaka webia.
Opa. Opa Jackie.
I
DJ tulia, DJ tulia. Jackie. Kuna vitu ambavyo mimi Jackie kwako navishangaa. Jackie, kila siku tumeanza kuja Sabasaba siku ya tatu shape yako inaongezeka. Sasa Jackie sijaelewa. Yaliyomo yako, yaliyomo Jackie yamo. Lakini pia ni fursa nzuri pia Jackie, kwa sababu katika wapambanaji, mademu manguli wapambanaji ambao wanajua nini wanachokifanya. Hapa bwana tufagilii uwanja, tufagilii makeup, watu wanatafuta kwanza mkwanja. Wolper, zungumza na mafani wako ambao wamekuja hapa, mafasi wako, zungumza nao. Ila sema Wolper bwana wa moto, umenigusa kidogo kabla nipigusha shoti ya nguzo.
Mambo vipi? Unajua mimi nikishindana naye huyu nitashindana naye benki tu, siwezi kushindana naye maneno. Ana maneno sana sana sana. Kikubwa wapenzi wangu, wapenzi wetu, tunafurahi sana kututembelea Sabasaba. Tunawapenda. Asanteni kwa support yenu. Najua wengine hamjaja kununua, mmekuja kupiga picha, lakini tunawapenda. Tunashukuru sana. Kikubwa tupambane, usikate tamaa kwa kazi yoyote ile. Ukiwa ni machinga, pambana na umachinga wako. Ukiwa ni labda ni nani wanaitwaje wale barmaid, sijui mnatembea na vipeperushi, mhudumu, pambana na biashara na kazi yako.
Mhudumu.
Watu wote ambao tumepiga hatua kidogo, tumetoka huko mlipotoka. Kwa hiyo usiogope kazi yako. Kikubwa na kibaya ambacho unatakiwa uogope ni kukiuka sheria za nchi na kufanya vitu vibaya ambavyo havipendezi, yani wazazi wako, havipendezi jamii. Lakini pambana.
Kama kudanga.
No, kudanga kwa kukatazwa my dear.
Sawa. Nilikuwa tu najaribu kuchangia mada hapo.
Kwanza mtu ukiwa na danga pia ni nyota. Kuna mtu unaweza kuwa unataka danga lakini hupati wala halikutafuti.
Mbona Wolper hapo umetetea sana, yani sentensi imekuwa ndefu.
Anasema kwa sababu wanaopata hiyo bahati waitumie vizuri, ila wasiitumie kimabaya, waitumie tu vizuri. Unapata danga, usipate hela yako ukaenda ukaitumia vibaya. Ile ile hela iongeze, iweke, utakuja utafanikiwa zaidi na zaidi. Kwa hiyo tupambane. Kidogo ulichonacho ndio utapata kikubwa. Usione tamaa mwenzio, sijui ukahisi kwamba yani ameanza tu. Mimi WOLPER nilikuwa muuza sabuni, nimetoka kwenye kuuza sabuni, nimekuwa machinga, nimetoka kwenye machinga, nimekuwa fundi cherehani, nimekuwa mwigizaji. Mpaka sasa hivi bado nimepata, lakini nasema bado sijapata. Nataka kuwa inspiration kwa watu ambao walionizunguka, watu ambao wananiona kila siku, ili baadaye nikija kusema kwamba nimetokea A mpaka Z waelewe. Sio kama mtu unakurupuka tu unasema kwamba mimi ngoja niende nikadange nitapata. Wadangaji walikuwa 2000 na ngapi ilikuwa hiyo?
Ile 2010 ile kuanzia kule.
Lakini sasa hivi mwenzangu mabuzi hata hakuna.
Kwanza buzi yenyewe nasubiria kudangia.
Kwanza siku hizi wanaume wanajua kudanga kuliko wanawake.
Na kwanza yake ni hiyo.
Unaweza ukawa na kimtaji chako ukashangaa wewe ndio ukadangiwa kimtaji chako chote kikapurusu.
Oh yeah.
Wanaume wanapenda wanawake watafutaji hata. Unakuta mwanaume anakutongoza, anakuvalisha pete, anakuichumbia, anakufanya nini? Kumbe amekuchungulia kwamba wewe ni mwanamke mpambanaji. Wanaume siku hizi wanaangalia wanawake wapambanaji. Kwa hiyo tupambane.
Heshima yako ni pesa yako. Mimi nawapenda sana.
Anaitwa Wolper, roho yangu mimi. Wolper bwana, katika vitu umezungumza nimekupenda, umezungumzia pete.